Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu. Boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Asia Toula. Pacome Zouzoua. Zouzoua Pacome. Anapita pembeni kule Pacome Zouzoua. Aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi Kennedy Musonda anakataliwa. Bado.
Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bwana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho unajipatia taarifa nyingi za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Upo nami Hussein Hamisi Ushanga kukujuza au kukupasha habari zote za kimichezo ambazo zimejiri na ambazo zinazoendelea kujiri. Lakini usisahau tu kusubscribe kwa channel yetu, subscribe, comment, share na ikiwezekana like kabisa, utakuwa umefanya jambo la maana kabisa. Lakini usisahau tena kunifollow kwa mitandao ya kijamii, natumia kama Hussein Ushanga 28, Instagram unanipata kiuzuri kabisa, Facebook na TikTok huko unanipata kiuzuri kabisa, Hussein Ushanga 28 kiuzuri kabisa. Bwana, taarifa niliyokuletea leo ni kuhusiana na Yanga Sport Club na kuletea wachezaji wote waliosajiliwa na Yanga Sport Club msimu huu. Bwana, Yanga Sport Club wamefanikisha kunasa saini au kumtambulisha mchezaji hatari sana. Huyu si mwingine, huyu ni Mohamed Doumbia, huyu ni raia wa Ivory Coast. Huyu ni hatari sana, wanasema ni zaidi ya Pacome, zaidi ya Ziki. Kwa ni mchezaji hatari sana anayekuja kwenye ligi ya Tanzania akiwa amevaa kijani na njano. Huyu ni si mwingine ni Mohamed Doumbia. Anaambiwa ana passing capability nzuri sana, anapokonya mipira na uwezo wa kucheza namba 8 namba 6 kiuzuri kabisa. Kwa hiyo namba 8, namba 6 na namba 10. Kwa hiyo huyu ni mchezaji hatari sana ambaye anakupa kila kitu unachokihitaji akiwa uwanjani. Mohamed Doumbia ana assist, anafunga, anakaba, kwa kila kitu unachokihitaji Mohamed Doumbia anakupa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na mchezaji hatari sana. Mchezaji mwingine si mwingine ni Asin Kouma. Huyu ni mchezaji, huyu ni raia wa Guinea. Huyu ni raia wa Guinea, huyu ni mchezaji mzuri ambaye ligi ya Guinea kule amefanikisha au ametoka akiwa amefunga na kuassist magoli 16. Kwa hiyo kufunga na assist mara 16. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakupa vitu vingi akiwa uwanjani, anadumu kucheza kama eneo la namba 8. Kwa hiyo Yanga wamefanikisha kunasa saini ya mchezaji huyu ambaye ni mzuri na bado kijana na umri wa miaka 21. Kwa hiyo bado ana umri wa kucheza na ana umri wa kuipambania nembo ya Yanga Africans. Kwa hiyo tuelekee kwa msimu unaokuja ambao msimu unaokuja tutegemea Asini Kouma atakuwa ni mchezaji mzuri sana, mchezaji ambaye atakupa vitu vingi akiwa uwanjani na mchezaji ambaye ataisaidia Yanga Sport Club kufika mbele zaidi. Mchezaji mwingine si mwingine Bala Conte. Bala Conte amesajiliwa kama amesajiliwa baada ya Khalid Aucho kuaga Yanga Africans. Kwa hiyo Bala Musa Conte anakuja kuziba nafasi ya Khalid Aucho. Bala Musa Conte ni mchezaji ambaye anakupa vitu vingi sana akiwa uwanjani. Anakupa kukaba, anakupa ku assist, yani kila kitu unachokihitaji Musa Bala Conte anakifanya kama namba 6. Kwa hiyo Yanga wamepata namba 6 nyingine nzuri nzuri tena ambayo akiwa bado ana umri mdogo sana, akiwa bado ana umri wa miaka 21. Kwa hiyo Musa Bala Conte bado ataendelea kudumu Yanga. Kwa sababu gani? Mchezaji ambaye ana umri mdogo na wana Yanga wanategemea kuwa mchezaji atakuja kuwa atakuwa tishio hapo baadaye kama alivyokuwa Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo. Mchezaji mwingine usi mwingine ni Ecua Celestine Ecua. Celestine Ecua ni mchezaji wa Ivory Coast, ni mchezaji hatari sana ambaye kwenye ligi ya Ivory Coast ameassist mara 12, amefunga mara 15. Kwa hiyo unamuona kabisa huyu ni mchezaji wa namna gani. Mpaka sasa hapa amechangia magoli takriban 27 kwenye ligi yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakupa vitu vingi akiwa uwanjani. Kwa sababu gani? Anafunga, ana assist. Kwa vitu vyote unavyohitaji huyu hapa Celestine Ecua anakupa. Huyu ni mchezaji ambaye anaweza kudumu kama namba 9 au namba 10. Na wanasema kuwa anakuja kuwa mlisi wa Aziz Ki. Kwa hiyo kama anakuja kuwa mlisi wa Aziz Ki, maana yake ni mara mbili au ni mara moja Aziz Ki. Kwa hiyo tutegemee kuwa kuna Aziz Ki mwingine anakuja msimu unaokuja, kuna Aziz Ki mwingine yupo tena. Kwa kule Wydad kipo kimvule, lakini huyo ambaye yupo huku yupo live kabisa. Celestine Ecua ndo ambaye anakuja kuwa ambaye ni mbadala wa Stephane Aziz Ki. Na yeye bwana ni Ivory Coast, ni mzuri sana kwenye kufunga na kwenye kuassist. Kuna Bwana, kuna Boyeli. Huyu Boyeli ni mchezaji hatari sana. Huyu bwana ni forward. Kwa hiyo Yanga tena, Yanga Sport Club imefanikiwa kuongeza tena forward mwingine ambaye atakuja kusaidizana na Prince Dube, atakuja kusaidizana na Clement Mzize. Huyu Boyeli ni mchezaji hatari sana, amecheza ligi ya South Africa, amecheza ligi ya Zambia, kwa anafahamu mikiki mikiki yote. Kwa hiyo kwenye kufunga yes, wanasema sio swala la kwake, sio swala gumu, ni swala jepesi sana kufunga. Kuconvert nafasi kuwa magoli ni swala jepesi sana. Kwa hiyo tutegemee msimu utakapoanza Boyeli atakuwa anafunga sana akiwa na Yanga, kwa sababu amepata wachezaji ambao wanaona, kama kuna Dumbi anaona vizuri, anatengeneza nafasi, kuna Celestine kwa anatengeneza nafasi, kuna Lasini anatengeneza nafasi. Kwa Boyeli ni mchezaji ambaye tutegemea atakuja kuwa wa moto sana kwenye kufunga, kwa sababu ana wachezaji ambao wanaweza kupika vizuri kabisa na kumpa yeye. Mchezaji mwingine sio mwingine ni Offen Chikola. Huyu mchezaji ametoka bwana Tabora United. Huyu bwana Offen Chikola msimu huu ameonyesha kiwango kizuri sana. Yanga Sport Club alifanikiwa kuwafunga goli mbili pale Azam Complex kwenye raundi ya kwanza, akifunga goli mbili yeye akimtungua Djigui Diarra. Kwa hiyo Yanga Sport Club alivutiwa sana kiwango chake cha Offen Chikola, na Offen Chikola amejiunga Yanga Sport Club kuelekea msimu ujao. Kwa kuna mwingine mchezaji mwingine huyu Casemiro, huyu mchezaji ametoka ligi ya pale Zanzibar. Huyu Casemiro mchezaji hatari sana ambaye anakupa vitu vingi sana akiwa uwanjani. Ni midfielder hatari kabisa, hii midfielder ya Kizanzibar ambayo huyu hapo anamtegemea kuwa Mudasiri ajaye au Faisali ajaye. Kwa sababu gani? Anakupa vitu vingi, anakaba, anafunga, yani kila kitu unachokitaji kwa Casemiro unakipata. Mchezaji mwingine huyu ni Ninju. Huyu Ninju bwana ni mchezaji ametoka Azam FC under 20, katoka kwenye timu ya vijana ya Azam na mpaka sasa amejiunga na Yanga Sport Club. Kwa hiyo Yanga imesajili wachezaji wa kigeni watano, wachezaji wa kigeni watano, wachezaji ambao sio wa kigeni ambao ni wa Tanzania wako watatu. Kwa hiyo hiyo ndio list ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga Sport Club ambao tutegemee kuwaona msimu ujao, msimu 2025 kwa 2026 wakipeperusha bendera ya Yanga, ambao Yanga mpaka sasa ipo kwenye mashindano karibia matano, kwa sababu ipo kwenye mashindano ya Kafu, ligi ya NBC, wako kwenye muungano, wako kwenye ngao ya jamii, wako kwenye Azam Federation, kwa karibia mashindano matano, karibia makombe matano yote wote Yanga wanayapigania. Kwa hiyo hao wachezaji ndio wachezaji wapya ndio wanaweza wakaipambania vizuri Yanga Sport Club kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo usisahau tu kusubscribe kwa channel yetu, subscribe, comment, share na usisahau kunifollow kwa mitandao ya kijamii tumia kama Hussein Ushanga 28, unapata kiuzuri kabisa.